Kama 5 hivi ndio nimegundua hilo tatizo.
Ilikuwaje ukagundua? Na ni sababu iliyokufanya ukapime?
Yaani sababu iliyonipelekea nikacheki kwa sababu nilikuwa naona nilikuwa natokwa na jasho sana, natokwa na jasho sana. Sasa ile hali ikanipelekea nikasema basi sijielewi, yaani unakuta nakaa sehemu ina baridi, yaani ina baridi tu lingi, lakini natoka jasho. Nikasema ngoja tu niende hospitali.
Ulikuwa umeshaoa
Kipindi hicho nina mke.
na mke? Yeye mke yuko wapi?
Kufika pale, yeye mwanamke tulikuja tukaachana.
Sababu gani mkaachana?
Badala amekuja tu kugundua kwamba na tatizo hilo, na yeye naye akasema mimi bwana, ngoja tu niondoke.
Ni alipima aligundua na tatizo hilo.
Lakini cha ajabu sasa mimi hapa nilivyocheki, mimi nimeonekana nipo
Twende taratibu na cha kuuliza naomba unijibu. Yaani yeye aligundulika naye ni positive
Na yeye pia aligundulika hivyo, alikuna ni positive.
ndio akaamua kuondoka.
Akasema mimi bwana naondoka tu nyumbani, kama kufa niende nikafie nyumbani, lakini siwezi tena kukaa hapa.
Nyumbani kwao ni wapi? Nyumbani ni mkoa gani?
Kwetu sisi.
Kwake yeye.
Yeye ni Mzaramo.
Okay. Kwa hiyo jasho ndio likufanya ukaende kucheki afya.
Ndio.
Hakuna kitu kingine ambacho kilikuwa kinakutokea tofauti na jasho.
Yaani usiku nilikuwa nachemka sana, homa sana, homa sana. Sasa nilipoenda kucheki, wakaniambia kwamba nimeathirika.
Kwa hiyo sio jasho sasa, ina maana na homa kali ndio ilipelekea kwenda kucheki.
Yaani usiku nilikuwa nachemka sana, yaani hata mtu akifanya hivi unaungua kabisa,
Mwili unakuwa na moto mkali sana.
moto mkali.
Ulienda kucheki hospitali gani?
Hospitali nimeenda kucheki hospitali ya Kisiwani, maana niko Kigamboni kule.
Ah, wewe unaishi Kigamboni. Kuna sehemu inaitwa Kisiwani Kigamboni.
Ya,
Ndio ukaenda kupima.
nikaenda kupima kule,
Pima wakagundua wewe ni positive.
wakaniambia mimi nimeathirika.
Umeathirika. Okay. Kwa hiyo ukaanza kunywa dawa.
Baada ya pale nilipogundua vile, wakaniambia, wakanielekeza moja kwa moja niende nikacheki na vipimo vingine ili nianze dawa. Nikaambia subiri kwanza, mimi akili yangu haijakaa sawa, ngoja nirudi nyumbani, akili yangu ikikaa sawa nitakuja. Nikakaa nikayadharau yale, bwana mimi tu ni mzima tu, mi sio positive. Basi nimekaa nikaanza kutoka vipele mgongoni, vipele vidogo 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 vidogo, mara nivikaja mpaka huku mazingira ya nani ya kifuani huku. Sasa nikijikuna hivi vile vipele vinatoa majimaji meupe vidogo vidogo, vinatoa majimaji meupe afu vimeshikamana. Nikaenda tena hospitali nyingine, kwenda kule hospitali nyingine akaniambia ule ni mkanda wa jeshi, ndio nimetoka mkanda wa jeshi. Kwa hiyo wakanicheki tena na kipimo tena, maanake hospitali ukienda bwana, yaani hata kama ni unaumwa tu malaria wanakulazimisha kupima na ukimwi. Akanicheki akaniambia na ukimwi. Basi akaniambia hapo inabidi tu uanze dawa. Akanipa dawa zao, nikakubalia vizuri tu. Akanipa dawa zao, akanipa na vile vidonge vya nini vya ule ugonjwa wa mkanda wa jeshi. Nikatumia vile vidonge vya mkanda wa jeshi.
Pale zile dawa zao zile nikaa kila nikiziona naziona ni kubwa. Yaani sijai kuziona, nikaa naziogopa. Kusema kweli nikaa sijanywa. Nikaa sijanywa kabisa, nikatumia zile dawa za mkanda wa jeshi zile, nikapona. Yaani nimepona tu vizuri tu. Nilipopona basi nikawa zile dawa zao za positive zile zonipa za ukimwi.